Staili hii, huyu mbaya, huyu nani, tutafika. Na unakuta sasa tu kila mtu anakuja kujitolea tu, as if kituo hakina viongozi wenye wajibu huu. Kiongozi kina OCD, kina nani? Hebu nani, kaimu OCD, hebu lieleze yale upumbavu unaokuta kule, maana sisi hapo ukakasi wa kunini. Hebu just tell how OCD ya SMZ akao sisi wa
Nakushukuru afande kwa kupata hii fursa. ASP Makubula kuhakikisha kwamba tunahakikisha hili gurudumu kutokana na maelekezo ambayo tumeshajifunza. Kingine, unapokuwa unatekeleza majukumu unaweza ukakumbana na obstacle za hapa na pale kuweza kufanikisha utekelezaji wa kazi tunazozifanya. Mambo ya kutengana kwa maneno moja mbili tatu, mtu unapoyapata yanakuumiza sana, kwamba tupunguze uhalifu. Kwa mfano katika wilaya yetu na uhalifu hasa wa makosa haya ya uvunjaji, labda hatuwezi kuisimamia ipasavyo. Kumbe askari wapo, wapiganaji wapo, tunatakiwa tutiana moyo na kuhakikisha. Afande, kifupi naomba niyaongee hayo tu afande, nashukuru sana. Asante.
No. Eleza yote.
Viongozi huruma yale kutoa yale maelekezo, wananchi msifanye, wananchi tufanye hivi, wananchi iwe hivi. Kama kipindi cha corona hichi, Rais wa Jamhuri anasema, Rais wa Zanzibar akasema, ile ni huruma. Akinyamaza itakuwa tofauti. Na sisi watendaji, huruma yetu ni kufata yale maelekezo ambayo viongozi wanasema, sheria inasema, ndio huruma. Tukinyamaza kimya, sisi tutakuwa ni tunahujumu. Sasa jeshi la polisi, sijui kama kamanda yeye unaweza kunipa taswira ya huruma ya jeshi la polisi nini? Kuhakikisha mwananchi anatii sheria bila kushurutishwa, ndio huruma yao. Ukiacha hilo kamanda, kwamba mwananchi achelewe kutii sheria bila kushurutishwa, hiyo hujuma. Kwa unamuonea huruma, manake bwana, manake bwana, bwana. Lakini lazima tumhakikishe kwamba ili huruma yetu sisi atii sheria. Akishindwa kutii sheria, ina maana sisi tutakuwa tunahujumu. Tuungane mkono kwa shughuli zetu za kazi. Hata watendaji wangu wasaidizi hawajalalamikia sana, hawajalalamikia sana kuhusu utendaji wetu sasa hivi wa jeshi la polisi. Tuko vizuri. Nasema tuko vizuri, na hizo salamu naleta kwa nasema tuko vizuri. Salamu nilizopata hapo tuko vizuri, najua mwenyewe, lakini nasema tuko vizuri. Kwa sababu na mimi ndio ninayeambiwa. Sasa uzuri huu si wangu, nimesema tuko vizuri. Mimi pamoja na nyinyi wakuu wa wilaya kwamba tuko vizuri. Tunafanya kazi nzuri. Hata hivi karibuni kipindi cha ajali hizi pia zinaonekana zimepungua kwa kiasi fulani. Matukio ya uhalifu yameanza kupungua kiasi fulani. Na huo ndio wajibu wetu. Kuhakikisha kwamba jeshi la polisi linafanya kazi zake za kudhibiti masuala ya uhalifu. Sasa mmekamata vyombo. Sasa kasema kamata vyombo, na nikamwambia umekamata chombo, tushakubaliana kwamba chombo driver konda hana barakoa, tumkamate. Lakini abiria yake alimchukua hana barakoa, gari tuishike. Sasa ukiachia manake kwamba watembee, sasa itakuwa ni kamanda, ni hujuma. Kwa sababu wale mtu mmoja anaweza akaliathiri ule mkusanyiko mzima. Kwa sababu nihurumie bana, manake mimi ndio nyie bana, ndio kula yetu ndio hii nini. Haya bana, ukifanya huruma unaua. Sasa nikasema tuje tukumbushane. Na nikamwambia mimi sitaki simu ya mtu hata mmoja, wala sijakatumia mtu jina langu, cheo changu, simu yangu kwamba fulani kasema kwamba hiyo gari sasa kiachiwa mimi nitakuwa sasa ni nahujumu. Lakini huruma yetu ni utii bila ya huruma.
Tukisema tuiachie hii, maanake sasa idadi kubwa ya wananchi tutawahujumu, kwa sababu wataingia wengine hujuma, wanafanya jambo ambalo miongoni mwao hawana hatia.
Kama agizo lilivyotoka tulifanyie kazi, na ukweli kama tulivyozungumza jana, msongamano ule baada ya wale watu kuwapa taarifa kwamba wapungue kwenye masoko. Sasa hiyo ndio imekuwa nayo pia kidogo tatizo, kwa sababu tatizo linakuja kwamba wapi tuwapeleke wale wananchi. Wanafanya kazi kama tunavyofanya kazi sisi, kazi yao ni ujasiriamali, maana kila mmoja ana sehemu yake ya kazi. Sasa unapokuwa umesema waondoke, hujui wapi waende, maana yake hujui, maana yake wao hawajui watapata wapi kujikimu kwa maisha kwa siku. Sasa ukweli kwamba tumelifanyia kazi kwa upande wa wilaya yetu Magharibi, wale watu wote ambao wametoka mle kwenye soko tumewaweka Jitimai, na mwanzo wengine tuliwaweka pale kwenye roundabout, lakini kwa sababu ya maagizo mengine sasa tumelifanyia kule kwenye lile eneo la unaita wapi, unaita kwa nani pale Msumbiji pale nani kwa Mabata pale. Bahati nzuri tumerekebisha sasa hivi, na nafikiria marekebisho yanaendelea kwa sababu kuna magari pale tunataka yaondoke, na mkurugenzi nishamwambia kama ana tatizo la maskari anaambie ili yaondoke. Tuliotoa oda jana wayaondoe magari, kwa sababu nilienda mimi mwenyewe, wayaondoe yale magari. Wakishinda kuyaondoa, mkurugenzi nimempa oda kwamba yale magari ayachukue ayapeleke sehemu atalipa baadaye au wenyewe. Kwa hiyo hili swala, zoezi hili bado naona linaendelea. Nimepita asubuhi magari bado, kwa hiyo nimeharakia huku, baadaye nitawasiliana na mkurugenzi ili tuone inaendaje. Lakini ukweli kwamba tatizo limekuja, watu wote baada ya kutoka sokoni, hasa Kwerekwe, wale wa ndani na wale wa nje, maana imekuwa sasa na wale waliokuweko ndani kule, kama alivyozungumza Mheshimiwa Waziri, wameenda Jitimai ya zamani. Sasa kumefura Jitimai ya zamani. Sasa tukasema basi acha. Kwa hiyo hili jambo linaendelea vizuri, pamoja na kwamba changamoto zipo ndogo ndogo, lakini linaendelea Mheshimiwa. Naam. Asante sana.
Sana kwa maelekezo yote ambayo umetupatia, lakini pia kwa kutupongeza kwa kazi nzuri ambayo imeonekana tunaifanya. Kwa niaba ya wenzangu niweze kusema tunakushukuru sana pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mimi niseme kwamba yote ambayo umetuelekeza katika kikao hiki kwetu ni maelekezo na ninakiri kuyapokea na tutaendelea kuyasimamia kwa nguvu zetu zote kwa kufuata sheria na taratibu za nchi hii. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunafahamu kwamba sasa hivi tuko katika janga hili la ugonjwa wa corona ambalo ni vita kubwa, na vita hii tunapaswa kupambana nalo kwa nguvu zetu zote. Sisi kama jeshi la polisi tunaendelea kuyasimamia maelekezo yote yanayotolewa na serikali ili kuhakikisha kwamba wananchi wanayafuata na kuyatii, na wale ambao wanayakaidi tunachukua hatua stahili kwa mujibu wa sheria ili kuhakikisha kwamba nchi au mkoa wetu unatawalika. Katika hilo tunakutana na changamoto za hapa na pale, lakini tunajitahidi kuzitatua, na kubwa zaidi tunapata ushirikiano kutoka kwenye mamlaka zingine, kwa mfano manispaa na kwingineko. Na katika kukabiliana na hili hasa tumekuwa sasa hivi tumeanzisha hizo operesheni za kushughulika na magari yote ya abiria ambayo yanabeba abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwamba lazima wafuate maelekezo haya ya uvaaji wa barakoa. Na kama ambavyo umeelekeza na kutusisitiza kwamba tuendelee kusimamia.
Ni OTV Online. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.